Anapigwa Chama amerejea, Simba inafunga 4, John Bocco anafunga 3. Ina maana gani?
Maana yake ni kubwa. Simba inapotimia kama hivi, basi lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo Simba imetimia hivi, umeona mtu amelala nyingi tu. Ina maana hiyo ndo huruma huruma ya wachezaji wengine ambayo waliokosa kosa magoli. Lakini kama Fili angekuwa yupo katika ubora wake leo na zile nafasi alizopata, basi huyu jamani ilikuwa namtia saba leo. Na mimi sio ile kama wenzangu nombe nombe wakutane wenyewe kwa wenyewe ndo wanafungana. Simba haiko hivyo. Simba sio ukimkamata yoyote unampiga nyingi. Ndio maana leo unaona kwenye ubao ule ukiangalia wa magoli Simba yuko huko kabisa, lakini yeye anayojiona yuko bora yuko chini kabisa kwenye magoli.
John Bocco anarejea mechi yake ya kwanza kutokea kwenye majeruhi, anafunga hat-trick. Amejibu mapigo kutokea kwa yule mwamba mitaa ya Jangwani na Twiga.
Bocco kuwapiga hat-trick Ruvu Shooting ni kawaida yake. Amewapiga sana, akiwakamata anawapigaga kama ngoma. Na sijui imekuwaje Juma Mgunda akajua kwamba leo Bocco ndo mechi yake inakuaga kama hii, anakuaga anarudi kwenye ubora wake. Kweli kaingia kafanya vitu vizuri, umeona ilikuwa kuna sehemu za kupiga, anapiga haraka haraka, watu wanaweka miguu, mpira ushaondoka, nyavu anaenda kushangilia. Kwa hiyo Bocco anakujaga kipindi kama hiki akiwa na majeraha, akipona kipindi kama hiki huwaga anayafanyaga makubwa Simba. Kama unakumbuka kuna msimu walikuwa wanamfananisha na beki wa wenzetu Topolo. Alikuwa kuna beki anaitwa Lamine Moro, alikuwa na goli 3, wakasema ana goli 3 ambayo kuangalia watu wengine wana magoli 9. Mwisho wa siku akapanda juu naye akawa mfungaji bora. Kwa hiyo Bocco kumpiga Ruvu Shooting kawaida, lakini kumpiga Mbeya City kawaida, kwa sababu anayofuata next ni Mbeya City. Kwa hiyo nina hakika Bocco kama yuko hivi na hakuumia mazoezini, basi anaenda kutupa faraja Mbeya.
Wanasema huko anakimbia kimbia tu, akimbii kwa mipango.
Watu hawamuoni, anayokimbia kimbia si anajulikana. Ukienda Tuisila Kisinda swala mzee, au ukienda Moroko unamuona kabisa wanakimbia kimbia. Okrah unamuona anakimbia na boli, boli anakimbia nayo, anapita nayo, anafinya watu. Kwa hiyo anayosema hivyo wewe kamwambie muongo. Okrah akimbii, wewe mwenyewe unajua boli. Mpira hauchezwi uchochoroni. Kwa hiyo Okrah unamuona anapokimbia. Ni kufuru kumtaja Okrah kwamba anakimbia kimbia tu. Maana ukisema Okrah anakimbia hata Chama utasema anapita pita tu. Kwa hiyo ambayo utakuwa unakufuru. Yule Chama unayomuona kama angekuwa kwa wenzetu basi na hakika baada ya jezi ya namba chini wangeweka picha yake pale kwa kila mchezaji aliyokuwa anacheza uwanjani.
MZARAMO, kwenye mechi tatu zilizopita mlikuwa kama mashabiki mlikuwa hamridhishwi na kiwango cha timu, ilikitokea hilo mkizungumza wenyewe waziwazi. Tunaweza kusema kwenye performance ya hii leo imepoteza yote yalopita nyuma?
Tulisema kweli, lakini kuna baadhi walikuwa wanasikia vibaya alafu wanayahukumu vibaya, lakini kuna wengine wanaelewa. Haikusema kwamba kiwango cha timu. Umeona? Simba ina mapungufu ambayo yale Simba tuloizoea sisi ina kikosi kipana. Ukiwaona wale waliokaa pale ndani, alafu ukiangalia benchi sasa, ukimwangalia sasa unamtoa Chama, ukiliangalia benchi lako la ufundi unamuingiza nani? Na yule mtu anafanya kipindi, anafanya kitu gani? Haya, tunafanya nishamtoa Chama na muingiza Kibu. Hii sio maana ya kikosi kipana. Kikosi kipana kilikuwa wakati huo unaweza kumtoa Lali Bwalya anaingia Haruna Niyonzima. Kwa hiyo yule anayotoka moto, hii ndio Simba tulioizoea. Kwa hiyo Simba iko vizuri. Kukiwa na majeraha kwenye kikosi cha kwanza, wachezaji watatu au wawili wakikosekana, basi inakuwa lazima tuwe na kigegaziko. Umeona? Kwa hiyo wanatakiwa watu waelewe. Kuna wengine wanashambulia maneno hawajui tu na nani, lakini pia tulivyokuja na jazba la kusema ilikuwa tumekaa muda mwingi, kocha wa fitness hakuna. Umeona? Sasa wachezaji wanaumia, sisi tunaumia sasa. Kwa hiyo kile kikosi chetu ambayo kinatutegemea kuweka matokeo kilikuwa hakipati. Kwa hiyo ina maana kilichotokea sasa, kocha wa fitness ameshakuja, kocha wa makipa ameshakuja, naamini na usajili bado viongozi watafanya vizuri, na wote unaona leo viongozi wote walikuwepo juu kule. Kwa hiyo timu haitakiwi, viongozi wangu wajue, haitakiwi kuiacha. Tuisapoti kokote tunapokwenda.
Umemwona Akbani?
Nimemwona Akpani na hata wewe umemwona. Alichokifanya si umemwona? Ndio yule Akpani.
Kibu.
Wote nimewaona, au hujawaona wewe?
Wewe comment yako.
Walichokifanya wote.
Comment yako MZARAMO.
Kwenye kikosi cha kwanza mimi hao wote hawapo kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo Wajitahidi wajifunze, kwa kuwa washasajiliwa Simba, wajifunze. Kibu wajifunze kwa kaka yake Boko, kapata nafasi kile kawafanyia wana Simba, wana Simba wamemuimba. Sijui kama hukumuona wanamuimba. Sasa na yeye huyo Akpani ajifunze kwa Putin au Mzamiru Yassin. Anachokifanya na yeye afanye, mashabiki tutamuimba.
Mnasema.